Muda, najua Bwana anaweza. Anaweza, anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Bwana Yesu, ninamfungua mwanao, ninaamini ujumbe huu ni wake. Watoto wake anaowalilia, Yesu kawajalie. Kukuja kwake hapa si bure. Umenipa na kusikia maneno yake na kilio chake. Utende kama Mungu. Asante Yesu. Masomo yatarudi, kazi zitapatikana, uzuri umefanyika kwa maisha yake. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mzee ule wa Maragoli, kesi yako inaendeleaje? Hataki kuongea. Mwalimu wa Maseno, leta mkono wako. Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Kwa mkono huu nampea nguvu za ajabu. Yeye ni mtumishi wako. Huyu ni kiongozi. Usiruhusu taa yake kazimwa mapema. Mkono wa kuume huu naupea silaha, silaha za kiroho. Yeyote atakayemwinda, atakapoinua mkono huu juu, Mungu utapiga adui yake. Kinachopangwa kwenye siri utakifunua waziwazi, aswa kikombe hicho wanachomkorogea. Tunawakorogea mara mbili na kuwanywesha wao. Mipango yao tunawapindulia maradufu katika jina la Yesu Kristo. Mpe na moyo, vuvia na nafsi, akaikumbatia kazi kuliko mwanzo. Fedha zake zikamfaidi, akafanya mambo makubwa, akaibisha adui, akaibisha shetani katika jina la Yesu. Nimemgawa kipawa ulichonipea, ijulikane wewe ni Mungu wake. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. May God go with you. Wacha malaika wa Mungu akutangulie na afanye kazi kwa maisha yako. Kesi yako iko aje mzee?
Kesi yangu hawajaniita bado.
Ilikuwa unaitwa lini?
Ni hii January tu na chini Hawajanipa tarehe.
Tarehe gani? Nipe mkono wako. Nimeifuta. Anayeungama makosa na dhambi kusamehewa. Utamuosha na kuwa mtu mpya. Twende wapi kama sio kanisani? Kanisa ni mahali pa kurekebisha, mahali pa kubadilika. Mzee atakuhubiri kwa miaka yake ya uzee kwamba Mungu umemtendea. Uliomba mama msamaha?
Nilimuomba.
Alisemaje?
Alisema yale nilimtendea mabaya yote amenisamea.
Alifunguka moyo.
Alifunguka kabisa.
Ukashangaa.
Siku ile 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 tu.
Ukashangaa.
Nilishangaa.
Ulikuwa unafikiria hujawahi mkosea.
Nilisahau.
Nani alisema atakuwa shahidi?
Nani?
Na shahidi mwenye alikuwa kama ulikuwa peke yako?
Nilikuwa tu na yeye peke yangu.
Mbona? Peke yako ulimlemea?
Ni sikumlemea. Alisema yale nilimkosea mwanzo mpaka mwisho na nikakubali.
Umesamehewa na umeokolewa na hatari imeondolewa.
Akanisamehe.
Uko huru kwa jina la Yesu. Simpige amina kubwa. Amen nyingine. Ambia mwenzako, mwenzangu we, Ijumaa hii maombi maalum yatakuwa Ewiranyi kwa Pastor Shehe. Geukia huyu mwingine mwambie, jirani we, Ijumaa hii maombi maalum yatakuwa Ewiranyi kwa Pastor Shehe. Mbona muongei? Naona kama amekataa kuongea. Ambia huyo mwenye ako nyuma, jirani ye, Ijumaa hii maombi maalum yatakuwa Ewiranyi kwa Pastor Bwana Yesu, tunaombea mji huo. Roho ziko katika anga zinataka kuchukuliwa na sio mapenzi yako. Narudisha roho ya babake, narudisha roho ya dadake hadi miguu yetu itakapokanyaga kwa boma. Kusisikike kifo, kusisikike mauti. Walinde wawili hao na jamii kwa jumla. Roho ya mauti ikome, roho ya mauti ikome, roho ya mauti ikome, roho ya mauti ikome katika jina la Yesu. Kwa Yesu twaomba na kuamini. Ungekuwa umebarikiwa ungepiga vigelegele vikubwa sana. Nawapenda.
Amen.
Nawapenda.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ona huyo venye amejishika. Hallelujah. Wewe ambaye umetoka na jamii yako, umetoka na watoto, umetoka na kazi yako, shangilia Bwana, sema amen. Amen. Usichoke kama Overseer Joyce. Usichoke kama Overseer Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Umekwisha kufunguliwa. Amen. Wakati nimeanza hapa kwa maombi, nikasema ya kwamba msijisumbue kwa neno. Amen. Na yote yamekwisha. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru jioni ya leo.